Oh yeah, karibu tena kwenye kibao cha Baba Ukoo, episode nyingine. Ni Instagram, Facebook na X kama Clinton Magoma 360, Afya FM na Central Zone the Public. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Afya FM ambayo inaenda kama Afya FM Digital. By the way, wiki imeanza kwa vitu vingi sana kutokea by the way, na tumeona pia Rostam wamekuja na track yao ama project yao inaitwa Abduli. Tunajua ni mwaka ambao Tanzania ama nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kuchagua marais, wabunge na madiwani, which is good thing, na ni utaratibu ambao unaheshimika na unatambulika pia na of course ni utaratibu ambao unafahamika na uko kwa jinsi ambavyo kanuni zimejiweka, yani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. By the way, inshallah sana kwao, na ni wazi kwamba kumekuwa na migongano mingi sana kuhusiana na kwa nini Stamina awepo mle kwenye nyimbo, kwa nini Roma awepo hivi, kwa nini hivi. Sanaa ni kitu kikubwa sana na sanaa haina mipaka, na wasanii wako huru kutengeneza project kulingana na vile ambavyo inapaswa, lakini wasikiuke tu miiko na maadili ambayo yamewekwa na BASATA, lakini pia maadili ambayo yanaweza yakasababisha labda migawanyiko na vitu kama hivyo. Ukisikiliza ile ngoma verse ya kwanza, ama Roma kasimama kwenye side ya watu fulani, lakini pia Stamina kasimama kwenye side ya watu wengine. Kwa nyanja tu ya kisiasa ama kwenye mfumo wa kisiasa tunasema Roma alisimama kwa wazee wa kaki na vitu kama hivyo, lakini Stamina kasimama kwa kijani na njano, which is good, na namna ambavyo amedeliver content zao. Jinsi ambavyo Roma amechallenge, ni wazi kwamba alikuwa anawakilisha pia mitazamo tofauti ama mitazamo ya wapinzani, lakini Stamina ka-address jinsi ambavyo vitu vimetendeka kwa awamu hii ya sita na jinsi ambavyo maendeleo yameonekana chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wazi kwamba ni vizuri kuwepo vile ama ni vizuri kuwepo hiyo, na hiyo inawezekana ikawa ni comeback kubwa sana ya Rostam kwa sababu wameweza kudeliver side to side kwa muda mrefu sana. Tukianzia mbali kule Kaka Tuchati na vitu kama hizo, wametengeneza vitu fulani noma sana, na inawezekana chemistry yao ikawa ni moja kati ya chemistry ambazo zinalipa kulingana na jinsi ambavyo matukio yanatokea. Tunakumbuka Parapanda jinsi ambavyo ilikuwa, yeah, kifo cha Kingunge, of course mambo yalikuwa ni mengi sana na jinsi ambavyo waliweza kudeliver. Hii pia inaungana kwenye zile project ambazo wameweza kudeliver na wameweza kukaa pamoja na wamefanya kitu poa sana. By the way, ni project ambayo inasikilizika na kila mtu ambaye anaelewa jinsi gani ama mambo ambayo yanapitia ama tunapitia kama taifa, jinsi ambavyo nyakati ambayo tuko nayo ndani ya taifa hili hapa la Tanzania. By the way, unaweza ukaenda ukaisikiliza then ukatoa comment yako na ukaweka maoni yako hapo chini kwenye comments kupitia Instagram, Facebook pamoja na YouTube ya Afya FM kama Afya FM Digital. Peace till the next episode.